Ni mkubwa hivyo viazi kama huwezi kula mimi nitapita navyo mwenyewe.
Kuonda kakula chakula cha mgonjwa.
Nitakugia 50,000.
Sitaki 50,000 wala sitaki shilingi 10,000.
Bado anakusumbua?
Jeki yangu iko wapi?
Yaani usinitafute tena kuanzia leo.
Subiria afu nitakuja.
Wewe Mswahili, kwanza muongo afu Mswahili.
Kwa hiyo nimekuwa Mswahili.
Zuu ambaye mimi namjua yule wa zamani sio kama sasa hivi alivyokuwa.
Nimekuja kumuonye mwanao. Nasikia anatembea na mume wangu.
Salama za saizi.
Nchi 26 mpaka 60.
Una haya wewe.
Utajua mwenyewe.
Hivi unavyojiangalia kabisa, wewe umevaa nguo kweli?
Hivi wewe sasa ulivyo ulivyo kutembea na momba?
Wewe kutembea na Zuma wangu. Ukunijaribu mimi wewe. Eh?
Lakini hili kwa nini unaenda kumfikishia mpaka mke wako anakwenda kujua tulichoongea mimi na wewe?
Tuambie, nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi ufanye kazi.
Kesi umeleta mahakamani na mimi ndo hakimu.
Yaani kaka yake mimi ananipiga hivi.
Ninaposhukuru Mungu kwa kuachia roho na macho yako.
Na ukikaba usije ukaniambia.
Penzi kikohozi, ugonjwa na machozi, yeah, yeah. Kikohozi, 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 kikohozi.
Kama ni pamba oshalobalo anangoja, na bado sina kokolo, sina kokolo, nasema sitaki uje usinizeeshe, nakula pombe kwa hela yangu mimi naitwa Chala Wena. Kama disco aga na kwendaga, watoto dogo aga na chukuaga, nye madenzi shikamo na nini no. Sielewi. Unanidharau, unaniita mimi kikongwe. Nani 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 ananifatafata? Hii pombe nakunywa kwa ajili ya pesa yangu. Nawaambia kabisa, hata nyewe majirani mnaonisikiliza usiku huu, na kesi na mdogo wangu Kikoti na Kikoti, kuanzia leo mi sio ndugu yangu. Hawezi akanipiga kama mi mtoto mdogo, ananijua mimi kaka yake. Hata huyo baba yangu marehemu hakuwahi kunipiga hivi.
Nikipita watu oh.
Yaani wewe nilikupigia simu mpaka chaji kakata, nikakutilia timu jengoni kwenu sijakupata, na hapo umelewa. Ina maana unakula bata zako peke yako. Sasa nipe changu na mimi nikawake.
Mesali story. Eh? Kwanza nani wewe nani? Nani?
Unijui eh? Unijui? Zubeda. Sina muda kupoteza na wewe unajua. Toka mchana kutafuta wewe. Siku hizi hata mtaa wangapi kule hutaki kutokea kabisa. Toka umepata hizo hela zako unajifanyia uko busy, si ndio? Nigela yangu niondoke. Ilikuwa 300,000, nigela 150 nicheze.
Nimeondoka na maisha ya mtu. Nakuuliza, nimeondoka na maisha ya mtu.
Oya, sikiliza nikwambie wewe, hizo pombe zako umekunywa mwenyewe kwa faida yako. Nipe changu niondoke.
Wewe vitu tunavyompa yule baba wewe unaweza. Unaweza.
Wewe pombe zako umekunywa mwenyewe kwa faida yako, nisikilize wewe.
Unaweza.
Wewe.
Wewe. Mwambie bwana huyu ananishika.
Pombe zako umekunywa mwenyewe kwa faida yako, nigea yangu niondoke.
Yeye nani? Sasa nasema hivi, huu mziki hata jirani asiuingilie. Yaani nitakaoamsha huo mziki, kwanza nimefika nyumbani. Huyo Kikoti mtoto mdogo tu, vijihela vyake yani ndio anataka kujifanya washikeshike watu. Unampiga kaka yako, tunapata laana mbwa wewe. Mi babangu mwenyewe tangu alivyokufa mpaka ukubwa huu aliamua tu kunitukana, hajawahi kunipiga. Sasa kazi anayo, kazi anayo. Yaani mimi sitakubali udogo. Kwanza naweza nikamfinyanga finyanga mbwa yule. Mimi na roho mbaya wewe. Kama hii nyumba mimi nitauza, nikale baga mbele, nikaweke heshima kiti kirefu. Huko kwenyewe mimi heshima napewa, najua naonekana mimi boss don. Afu yeye ananizalilisha kwa sababu ya umaarufu wangu. Aendelee.
Hiyo nawaambia majirani, kazi anayo mdogo wangu Kikoti. Naingia nyumbani kimya kimya. Kikoti kazi anayo yani. Yaani na roho mbaya, na roho mbaya mimi. Yaani najua kwanza ile jio lilitokana na vipi? Lilitokana kwa sababu mwenyewe kata Isoni. Nani? Njoo uone, njoo. Babu, niache. Naingia zangu ndani na mke wangu mwenyewe anaambii lolote. Huyo mke wangu mara anajua. Nishaingia nyumbani, kama ni nyumba bora iuzwe tu, kila mmoja akafe na chake. Masabu mwenyewe yaani mimi sio kama na nani namwogopa Kikoti. Kikoti mwenyewe mtoto mdogo tu. Alafu mimi mtumwandafi. Nishafika kwa mke wangu. Hapa kimya kimya kama mziki wa Jemo. Fungua mlango mke wangu, kama uko ndani forward.
Oya, nitakuzingua. Nige changu nisepe.
Shilingi ngapi kwani unadai?
150,000 si ilikuwa 300,000 ile.
Tajiri kama mimi unapiga kelele. Nani wewe? Nani wewe?
Nipe 150,000 niondoke.
Nani? 150,000. Oh, nani? Ah, shika. Shika. Ah, naombeni nikapumzike.
Hii 50,000.
Toka.
Hii 50,000. Kwenye 300,000 unanipa 50,000.
Ulikuwa unataka shilingi ngapi? Unataka laki? Unaweza show? Twende wote nikupeleke. Unaweza kuenyeka wewe? Unaweza. Taka laki. Show unaiweza.
Yaani wewe.
Unaweza show? Unajua anavyompa yule baba wewe. Na nyie nini?
Shoga yangu subiri Zuu. Sasa sikiliza shoga yangu, usijizime data. Eh?
Kwa hiyo unatuachaje hizo hela na sisi tupoze?
Nini mnasema? Mtasema nini? Niache wewe. Pisha njia nipite nikapumzike, mnanichosha. Pita.
Zubeda.
Pita kushoto.
Kwa hiyo Zuu, kisa huyo mtu wako ndo unatusahau na sisi, si ndio eh?
Nini?
Wakati mipango tulikuwa tunaisuka wote, tunashirikishana kwa kila kitu. Kitu gani leo kutusaliti?
Kwa hiyo mnataka nini? Kulala tu. Toka hapo. Hey.
Hizo wenyewe hela tu zinapita. Mtu wenyewe unaongwa ufanyi kazi wala nini? Tutakutana.
Kikohozi, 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 kikohozi.
Ya harufu sijui itaisha lini.
Sasa unavaa tena unaondoka. Huyo pale tunamtafuta saa ngapi?
Lakini mke wangu, ile jana nilikwambiaje? Jioni nikirudi nikumbushe. Ulinikumbusha au naongea tu?
Ni jioni ipi unayozungumzia wewe? Maana jioni zote ukirudi hapa tayari umelewa. Tena unakuwa umelewa haswa, hata kusogeza feni hivi huwezi kusogeza. Utaweza kusukuma mti wa kabati.
Hicho ndio kigezo chako kwamba kila siku mimi nimelewa, kwa hiyo hata ungenikumbusha nisingeweza kukusaidia, si ndio? Sawa, lakini hili ni jukumu lako mwenyewe la kunikumbusha na la kufanya usafi. Sawa. Kama wewe umeshindwa mpaka leo panya anaendelea kunuka, wewe unategemea tena mimi wakati mimi naondoka tena nianze tena kufanya? Kama umemtafuta mpaka sasa hivi hujampata, unategemea mimi nitampata wapi?
Unaona mwenzako nimeonyesha jitihada, nimetoa mingo yote nimeweka hapa. Lengo tupate wepesi wa kusukuma hilo kabati. Sasa unavyonigomea mimi naweza peke yangu kulisukuma ile.
Ah, sema na wakati mwingine na wewe uache hila zako bwana.
Ah basi, awe panya tufanye tumemaliza, tutakaa hivi hivi. Hii harufu wala itusumbue. Leo si siku ya tatu, atakauka, hali itabaki kwa kawaida. Huyu baba hapo nje anataka hela yake dukani. Anataka pesa yake. Pesa imekuwa ni nyingi. Yaani mimi sasa hivi mpaka najisikia aibu. Nikipita hata kama na safari zangu tu pale unaona ananyoshea mikono. Nashindwa, nachoka, anataka pesa yake.
Sasa mimi yule si rafiki yangu. Wewe kinachokufanya kwamba mpaka uanze kuongea ongea kwamba nipeleke pesa nipeleke pesa. Mbona mimi akiniona kwamba mimi aniambii kwamba nigie pesa yangu?
Sasa kama ndio hivyo, mimi mbona nikipita nini? Si maana yake anataka pesa yake na nikumbusha.
Mimi nishakwambia nikipata pesa nitaenda kumpunguzia. Wewe kinachokuuma kitu gani? Kwani mimi sijui kama ananidai yule mzee? Mbona mimi anidai akiniona? Hilo wewe alikuhusu, wewe niachie mimi. Sio, umeelewa vizuri?
Yaani tatizo ni kwamba wewe unaporudi unarudi umelewa, na saizi unapotoka upitii pale dukani kwake. Mimi ndo ninapata adha hapa mtaani. Mimi ndo nanyoshwa vidole, lakini sawa, haina shida, nenda.
Basi.
Wewe nawe na bongo zako nimeshakuzoea kwa sababu vitu vidogo tu nakasirika.
Sijui nifanyeje.
Nimeshakwambia mimi nitamalizana naye huyo jamaa. Wewe bado kitu gani ambacho unacho? Bado unaendelea kukasirika. Ah, wewe nawe wakati mwingine hebu kuwa muelewa basi.
Sawa, nenda ili ukirudi urudi umelewa.
Ndio naenda na nitalewa kwa sababu pesa mimi unipi wewe.
Mimi nimekuchoka hivyo hivyo ujue. Sijui tu nifanyeje.
Jua mwenyewe.
Mimi nimekuchoka hivyo hivyo kama ulivyonichoka wewe. Mwanaume gani kila siku pombe tu pombe, mpange hata mambo ya maendeleo. Mimi nimeolewa, nimefanyaje? Ningejua hata ningebaki nyumbani.
Mume wangu,
Naam.
unajua jana kuna kitu nilitaka nizungumze na wewe.
Kitu gani hiko?
Hivi unajua juzi nilipoenda sokoni nilikutana na Jazira pale gengeni.
Ndio.
Kuna maneno kaniambia.
Maneno gani?
Hivi kweli mume wangu bado unamsumbua yule mtoto?
Hapana, yaani siwezi kumsumbua. Nimsumbue mimi? Najua yule mwanetu.
Yule mtoto mimi ameniambia kwamba wewe unamtongoza. Na hii tabia tulishaizungumza. Mimi nikajua ushaacha mume wangu.
Labda yeye na ananitaka mimi, lakini mimi siwezi kumsumbua yule.
Sasa hivi lakini kidogo afadhali, sio? Hata ninaposhika shika hapa unasikia sasa hivi.
Nasikia maumivu. Nashukuru Mungu miguu inaendelea vizuri.
Sawa.
Marahaba. Haya, za huko.
Huko majanga tu. Ule yani wale wagambo pale yani wamekomaa kata kata, wamekataa kata kata. Kila nimejaribu kuongea nawe bana, sisi wenyewe hatuelewi, hela hamna nini na nini, hawataki. Hapa hela tu, hapa hela ngaona mambo sio mengi. Kwa hiyo mimi nimeona bora nirudi.
Lakini yote mwanangu mmeyataka wenyewe haya. Hayo yote nyinyi wenyewe ndio mmeyatafuta jamani. Mimi kila siku jamani nasema jamani hizo bangi zenu hizo jamani, acheni wanangu kuvuta bangi hizo, hamnielewi, hamnisikii eh? Basi hiyo mibangi yenu basi vutegeni hata nyumbani watu wasiwaone, lakini ndio kwanza mnaenda ivutia hadharani.
Sasa kwani mama mimi ndo ninayemwambia huyo Kinega anavuta masigara huko hadharani? Si anavuta mwenyewe, mimi kwani mimi ndo ninayemwambiaga?
Sasa we ungemwambia basi hata hayo matumbako yenu mngevutia hata hapa nyumbani mwanangu eh? Mpaka mnavuta hadharani mpaka mnakamatwa na polisi. Hivi kweli jamani?
Hata kama yeye mwenyewe anatakiwa ajiongeze, atumie akili. Kwa sababu gani wewe mtu unavutaje masigara huko hadharani? Mtu
Mbona mnanipa roho juu jamani, watoto wangu? Linatoka kunipigia simu sasa hivi apate mama uko zinatakiwa sio 50,000. 50 hiyo mimi hapa nitaitoa wapi?
na wewe ndo wamesema hivyo, anataka 50,000.
Eh? Nitaitoa wapi mimi 50,000? Niangalie malazi yangu, niwaangalie nyinyi. Nimewalea mpaka mlipofikia wanangu. Yatosha, mjitambue. Kwanza mnatakiwa muoe ili mwanamke aje anisaidie hata mimi, lakini hakuna eh? Ndio kwanza shangazi yako hapa ananihangaikia mimi. Je, ingekuwa kama sio huyo mimi ningelelewa na nani? Na mimi ndo nimebahatika kuzaa midume tupu. Nani angeniogesha? Kazi zenu yani mnakaa huko yani mnajiona kama bado watoto wadogo, kumbe ni watu wazima mnakuwa hivyo eh? Au hela zenu ndio zinapita huko kwa nani wao wanaitwa sio changudoa sio kina nani, ndio huko hela zinakoishia huko. Sasa nenda kachangishe huko umtoe mwenzio. Na mimi ninachokwambia ndani na shilingi 10,000 tu. Mimi nataka kuchukua 10,000 hiyo nikupe, ukapiga donisheni na wenzio huko, atoke mwenzio.
Na mimi na 10,000.
Na mimi ndani nina 10,000.
Hivi wewe mzee huoni haya wewe? Kadri ninapokuuliza unakataa. Lengo lako ni mlete ule mtoto akae hapo, wewe ukae hapo, mimi nikae hapo, upate kudhalilika. Lengo lako mimi na wewe tuyazungumze ili hii tabia uiache, au unataka nini?
Niweke chai ninywe niondoke.
Hilo ndo tatizo lako.
Ndio niweke chai sasa.
Na kama unakataa safari hii, sawa?
Maneno maneno hayaishi. Kila siku maneno maneno hayaishi.
Ah, basi niache mimi ukakae na huyo mtoto.
Kunywa chai, kunywa chai.
Kunywa wewe, kunywa wewe.
Kunywa chai, kunywa chai, kunywa chai.
Mwenye mambo ya ajabu kwa kila kukicha.
Kunywa chai kwanza mke wangu.
Ah, mambo gani haya?
Tunywe kwanza chai.
Hata hiyo chai yenyewe inapitaje hapa tumboni?
Tunywe chai.
Ah, acha tabia zako bwana. Yule mtoto.
Kwa hiyo hapo 30,000. Basi sawa, hapa itabidi tu mimi nitaenda kumwambia na mjomba Kikoti kama vipi na yeye atoe 10,000 iwe 40,000, mimi nikajaribu kwenda kwa chekeche.
Nenda mwanangu, kule sio kuzuri, kule kubaya, polisi kubaya kule.
Ila akitoka jitahidi kukaa na ndugu yako uongee naye.
Jamani. Kwanza usiondoke, njoo. Kingine, zile takataka zenu, magari yenu pale sitaki kuyaona. Yale magari naona kama ndio chanzo cha matatizo. Yanafanya nini hapo?
Sasa mama, yale magari si yamekuja ili yatengenezwe. Sasa utayatoaje pale bila kutengeneza? Na mimi nitasukuma ili ndio aondoke pale.
Tatizo la mwanangu Amani naye mbishi. Ah.
Wifi basi usiongee sana, mwisho wa siku unajitafutia matatizo bure.
Na kwanza wataniwa na presha. Hawa watoto wataniwa kwa presha.
Wanataka sikupe pressure. Unajua wale wakubwa wazima wanafanya makusudi, wanajitambua wale.
Wangekuwa wanajitambua si wangeoa.
Chana habari za kuona ujitambua hivi bwana. Kama mjomba wao kwa wanajitambua vile vile. Wanashindwa kujilinda wenyewe, shauri yao. Si wakubwa tu kabisa wale. Umeshalea ifi yangu inatosha, nashukuru Mungu. Dukani.
Ah, shemeji huyo.
Eh.
Basi nilipo nikasikia sauti nikajua malaika gani kanitembelea dukani hapa.
Ah, umeanza hivyo basi.
Sio nimeanza. Yaani shemeji leo umekuja tofauti kabisa yani. Karibu.
Ah, asante.
Leta habari. Kwanza habari bwana wewe.
Salama tu.
Ah, kufanya kunoga.
Umeanza hivyo.
Ah, mwamba huyo ana baya.
Naomba mchele bwana.
Ah, leo kitu cha mchele.
Nataka mchele kilo moja.
Sawa, lakini shemeji, majambo hayo si unajua? Deni kule kuna 28,000 kule. Sasa tukifanya kuongeza hivi ama bwana ama mange hawa, sikuwa kufunga hesabu hapa mimi naonekana matatizo hapa.
Ni mkubwa, hivyo viazi kama huwezi kula mimi nitapita navyo mwenyewe.
Kuonda kakula chakula cha mgonjwa.
Nitakugia 50,000.
Sitaki 50,000 wala sitaki shilingi 10,000.
Bado anakusumbua?
Jeki yangu iko wapi?
Yaani usinitafute tena kuanzia leo.
Subiria afu nitakuja.
Wewe Mswahili, kwanza muongo afu Mswahili. Kwa hiyo nimekuwa Mswahili.
Zuu ambaye mimi namjua yule wa zamani sio kama sasa hivi alivyokuwa.
Nimekuja kumuonye mwanao. Nasikia anatembea na mume wangu.
Salama za saizi.
Nchi 26 mpaka 60.
Una haya wewe.
Utajua mwenyewe.
Hivi unavyojiangalia kabisa, wewe umevaa nguo kweli?
Hivi wewe sasa hivyo ulivyo kutembea na momba?
Wewe kutembea na Zuma wangu. Ukunijaribu mimi wewe. Eh?
Lakini hii kwa nini uenda kumfikishia mpaka mke wangu anakwenda kujua tulichoongea mimi na wewe?
Tuambie, nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi ufanye kazi.
Kesi umeleta mahakamani na mimi ndo hakimu.
Yaani kaka yake mimi ananipiga hivi?
Ninaposhukuru Mungu kwa kuachia roho na macho yako.
Na ukikaba usije ukaniambia.
Penzi kikohozi, ugonjwa na machozi, yeah, yeah. Kikohozi, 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 kikohozi.
Shemeji, mimi hilo nalijua na ndio maana leo nimekuja na hela hii hapa, japokuwa haijakamilika lakini angalau nipunguze.
Shemeji 10,000 wakati una 28,000 na unaongeza deni lingine.
Shemeji, wewe usimwangalie yule, ni siri mimi. Naomba unisaidie.
Sasa shemeji, habari ya kustiliana hayo, na mimi siku nitakuja kuomba stara hapo ikawa tatizo ujue. Kwa sababu mimi ninalisha kijiji ujue hapa. Watu kibao wanakuja kukopa hapa. Sije nikafanya jambo ili mimi nikalifilisi ili nikachukua nauli nikarudi kwetu kusini. Ila umwambie bwana yule. Sio kwamba yule hela hana. Kila siku hapa anapita na tungi hapa, anayumba njia nzima. Lakini kukununulia mchele tu ndo mpaka uje kunikopa mimi. Utauponza shemeji.
Ah, shemeji wewe acha tu.
Oh.
Nisaidie shemeji bwana.
Haya shemeji, hakuna baya. Mimi na ule mwamba tumetoka mbali. Sema ule mwamba anafeli, yani anayumba mambo madogo kweli. Yani mimi kila nikikaa naye yule bwana anielewi.
Wewe acha tu shemeji.
Sasa wewe kinachofanya ulalamike sana kitu gani?
Maana michongo mlikuwa mnaipanga wote, mie mlinitenga na ukamfanya kama Mungu mtu wako.
Hilo nalo neno,
Japokuwa halipo kwenye gazeti.
Michongo yote mipango yote tulikuwa tunapanga wote. Leo hii kamuona yule mtu wake ndo wa maana kumpa hela sisi. Zuu. Kia Mungu.
Ndio ukae ukijua kama yule sio rafiki. Wewe rafiki gani kwenye shida mnaenyeka wote? Kwenye raha hakujui.
Be.
Wewe Uko wapi?
Be.
Jamani. Dada mambo.
Poa, shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Lecho, hem njoo nifuatie mkami. Changamka jamani. Nifuatie mkaa 2000. Fanya haraka eh.
Shogangu nisindikize basi.
Na unanunulia juisi.
Mambo.
Salama, shikamoo.
Salama, kwema.
Kwema za nyumbani.
Salama, sawa.
Salama.
Heri kabisa.
Heri.
Sasa mjomba, mimi niko nataka nikutafute, ila imekuwepo kama bahati hapa kukutana nawe. Sasa shangazi yako yale maneno umwambia, kwa nini umefanya mambo kama hayo?
Ukiona hivyo ujue sitaki, ndio maana nimemwambia.
Hutaki kwa sababu ya nini? Mimi nitaka tu mambo yetu tufanye kimya kimya, hata yule asingejua. Angalia simu unayotumia. Eh? Simu ndogo. Mimi nilikwambia nataka nikununulie simu kubwa. Eh? Mjomba. Sasa umemwambia, sasa umefanya nini? Si umebomoa?
Mimi nimekwambia sitaki, sipendi. Alafu kwa nini unaendelea kuning'ang'aniza kufanya vitu vya ajabu ajabu? Hujui kama yule mimi mzazi wangu?
Shemeji, mambo vipi?
Shemu huyo. Safi shemu.
Mambo anasemaje?
Uko poa.
Eh?
Umependeza.
Kweli?
Eh.
Eh?
Itakuwa mambo ya Zuu hayo.
Eh, ni huyu. Umejuaje? Yaani huyu mchokonozi huyu mfukunyuku huyu.
Jordan hizi kabisa.
Eh, ndio wenyewe. Eh, Jordan.
Sio mchezo kakaangu, naona yaliyomo yamo.
Si unajua siku moja moja. Naenda kituo cha polisi hapo. Ndio nikaona bora hata tuende pale kidogo tumependeza, hata maafande wanaona kidogo waheshimiwa. Eh?
Ila shogangu tu tumwambie ukweli shemu. Au unasemaje?
Ukweli? Ukweli gani?
Mimi kakaangu siwezi nikamficha kitu. Hata akija kufa hapo mimi ndo nitaumia sana. Nyie mtaumia lakini kawaida tu. Kwa hiyo mwambie.
Shemu, Zuu ni mwathirika.
Nini?
Sasa mjomba hujui. Wewe tumekulea si wenyewe pale. Eh? Sasa kama tumekulea si wenyewe ina maana wewe unataka upeleke nani umbali. Huyu mume wenyewe analewalewa tu.
Kwani lazima mimi, watu wengine hakuna?
Mimi nimekupenda wewe mjomba wangu.
Mimi sijakupenda na sikutaki.
Sasa wewe umemwaga nani mboga, mimi namwaga ugali. Kwa sababu wewe akili zako, mimi najua akili zako zimesimama zimekaa vizuri. Sasa pale nyumbani utapaona pachungu. Si ushaelewa mjomba?
Sababu ndio hiyo, hakuna nyingine.
Ndio nakwambia ndio hivyo.
Kama ndio hiyo wala sio tatizo.
Mjomba. Haya bwana.
Anatembea na yule mzee, yule mwenyekiti. Unavyoona hivyo unapendeza, sijui viatu, sijui nguo, pesa anatoa kwake.
Kwani hujui kwamba yule mwenyekiti ameathirika? Unaweza kusema labda mimi Zuu namuonea wivu. Je, huyu ndugu yako? Na huyu ndugu yako anamuonea Zuu wivu?
Kwa hiyo wewe kama unatembea naye, endelea naye tu. Mchune, maisha yanaenda. Ila unapokutana naye tumia kinga kwa ajili ya afya yako.
Sasa mbona mjaniambia siku zote hizo? Ndio mnaniambia leo kweli?
Sisi tumejua majuzi hapa. Ila Zuu sio mtu mzuri.
Si yetu ni hayo, hatuna mengi.
Ndio hivyo tulikuwa tunaenda tu gengeni hapo.
Ila unapendeza.
Hey, hey, hey.
Atakuoa, mimi bado nakupenda kakaangu. Oho.
Ana ukimwi huyo, ameathirika huyo Zuu.
Achana naye, sisi ndio tunamjua marafiki zake.
Kashaulamba huyo.
Hivyo viatu sijui nguo, tafuta pesa kakaangu, acha kutegemea wanawake.
Kashaukwaa huyo tayari. Kwa hiyo kuwa makini, kama unatumia hiyo kinga we tumia tu, ana ukimwi.
Hey! Hey! Mambo.
Mambo. Pikipiki posta mkubwa. Eti mambo. Mwangalie vile kilivyokuwa kibaya, visikio virefu kama sungura mdogo. Hivi wewe, hizi habari zako kama za pikipiki hapa utaacha lini kwanza? Unajua kwa hadi mkubwa wewe. Nisikize nikwambie kijana, umenielewa? Mimi sichezewi. Mimi sichezewi. Mume wa kwangu mimi kama kwangu mimi tu, sio wa mtu wowote. Kama umezoea kwa watu wengine ni hao hao.
Una maana gani?
Au siku hizi nao ushakuwa nani we? Shoga siku hizi nao ushakuwa shoga, sio maana yake?
Lakini Sofi, hicho unachokiongea mimi sijafanya hivyo.
Koma! Koma, koma, koma. Mimi dadako. Tena ukome kijana, ukome. Nisikize nikwambie wewe, sijui nikuite, sijui msichana, sijui mvulana. Yaani sijui kwa kwenye fungu gani sijui. Hebu nisikize kwa makini, umeelewa? Hivi habari za kushoga shoga utaacha lini wewe kaka wewe? Eh?
Hapo sasa unanitukana.
Azi yako kutukanwa, unastahili kutukanwa. Kama unataka kustahili kutukana unge kama na wenzio. Lakini mtu umekuwa una habari za kishoga shoga, basi nikupe kikuku uvae. Ah, nilisahau kule nyumbani na shanga zangu zinanibana. Nitakuletea.
Sikiliza nikwambie. Jinsi ya kumtuliza mume ni kujua kucheza naye kitandani.
Nikusikiza nini?
Una nyama nyama nyingi lakini unashindwa kumlisha mume.
Oh,
Zubeda na kuzidi.
kumbe unajua eti kumtuliza mume nyoko nyoko nyoko. Sasa nisikie nikwambie. Nisikize shoga mkubwa. Wewe ustahili kuitwa mwanamume, ni shoga kabisa. Nisikie nikwambie. Nalifuatilia hili swala. Nalichunguza hili swala. Kama likuwa la kweli nitakupoteza. Umenielewa mpumbavu wewe?
Kaushamaliza, naomba uende bwana.
Basi vikuku nitakuletea vishenisheni, mwangalie visikio, mwangalie miguu imeenda kuchukulia mbuzi mpumbavu.
Nenda bwana wewe kule.
Dadake vipi?
Safi, niambie.
Safi za hapa.
Niambie, nipe kaifa. Vipi kazi yangu umeifanya?
Ndio dadangu nimefika. Kwani unanionaje kwanza ukiniangalia?
Ah, sasa uko unatetemeka.
Ile kazi ndugu yangu inahitajika moyo.
Maana uko unanichosha. Kila nikikuelekeza unaogopa. Kila ninavyokuelekeza unaogopa. Ehe.
Baada ya kuachana siku ile basi nikaenda zangu gengeni. Nikaenda kununua nazi. Niliponunua nazi nikaandika le vitu vyetu. Baada hapo nikaenda nayo pale nyumbani kwake.
Kwa hiyo ukaivunja.
Ndiyo nimeivunja.
Ukaivunjia mlangoni kama nilivyokuelekeza.
Hapana, nimeivunjia pale getini kwake. Akitoka tu lazima ataiona.
Hapo sasa umenifurahisha, mipango inaenda sawa na unaanza kunielewa.
Ndiyo dada.
Mtoto wa kike wewe. Hai. Hapo mwake mwake. Maana nilikuwa nakufikiria wewe ulivyokuwa na sita sita, nikasema mpango wangu umefeli.
Mwake mwake mle mle.
Maana yule nataka nimtikise mpaka aende mstari. We kaa hapo chini kidogo, nisubiri. Mimi naenda kule kuyapanga. Mimi ni mama nikipanga linapangika. Upo? Narudi sasa hivi.
Dadangu sio unanipiga hapo za chini chini.
Mimi na wewe tena? Wewe tulia hapo, mimi nakuja.
Haya basi dadangu, mimi nakusubiria.
Haya poa, ngoja nijiandae. Naondoka sasa hivi.
Haya poa.
Haya.
Dadangu naye.
Shangazi.
Asante. Asante mama.
Karibu.
Asante. Vipi? Mbona umechoka hivi mwanangu?
Nilikuwa na kazi leo hapa.
Pole sana.
Njema tu, karibu shangazi.
Asante. Kwema.
Kwema. Umenishtua. Ujio wako yule sikuutarajia kabisa. Hata simu hujanipigia.
Sijakupigia kweli, lakini kuna sehemu nilikuwa naenda kwa nikasema nije nikusalimie.
Niambie shangazi.
Maana nikaona kimya tangu siku ile tulipoachana gengeni pale. Ukaniambia utakuja tuzungumze mwanangu.
Shangazi, mbona umefanya haraka? Si ungesubiri mimi ningekuja tu.
Yaani nataka uniambie ukweli kabisa Jazira kuhusu mjomba. Maana tangu siku ile nimekaa nimewaza, kila nikifikiria kitu hata sielewi hata mara moja. Hebu niambie ukweli kwa mwanangu. Unajua Jazira mimi mwanangu wewe. Unajua Jazira nimekulea mimi mwenyewe. Hebu basi jaribu kunieleza kila kitu, nieleze kila kitu, usinifiche kitu mwanangu.
Shangazi, unajua, sikiza nikwambie. Wewe hupaswi kuwa na mashaka na mimi. Unanielewa shangazi? Hupaswi kuwa na mashaka na mimi kabisa. Shangazi, mimi unanijua. Mamangu aliyofariki tu, babangu alinikabidhi kwako. Wewe ndio umenilea mimi, unanitambua mwanzo mpaka mwisho shangazi. Shangazi, hakuna ambacho nakuficha, kila kitu unakijua. Sijakuficha chochote shangazi.
Vipi mwanangu?
Fresh.
Pole.
Asante.
Da, pole sana mwanangu.
Ndio hivyo.
Vipi mazingira ya vitu nini?
Mwanangu da ameingia wazee mwanangu amedandia dakika za mwisho mpaka viatu nimeacha.
Da, umekunyoa mpaka rasta.
Wewe acha tu.
Da, pole mwanangu. Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu. Oya, vipi kuhusu hela yangu?
Da, oya mwanangu, wewe kila siku mimi ninapokuwa nina hela sikutani na wewe. Ila ninapokuwa nina majanga ndo nakutana na wewe mwanangu. Sina kitu.
Wewe unazingua mwanangu.
Nina 2000 tu hapa. Sema nikiwa fresh, fresh.
Wewe unazingua, mimi nakwambia. Kwa sababu hiyo hela mwanangu ishachukua muda gani sasa hivi?
Da mwanangu, sikiza nikwambie kitu. Sielewi ila nini? Kutokana na majanga aliyopata ndugu yetu, mimi nina 2000 tu hapa ili mpate hata ya kwenda kuanzia mtaani. Sielewi ila nitakapokuwa fresh tukikutana mwanangu mimi nakumaliza.
Hamna mwanangu, wewe unazingua mwanangu.
Hamna, sizingui wala nini mwanangu.
Amini mwanangu. Wewe nipe hiyo hela mwanangu, maana si mimi hapa yenyewe nimechanganyikiwa, usije ukaniletea tena na mimi mizinguo sasa hizi.
Mwanangu Jazira, sio kwamba nimekwambia wewe unafanya jambo lolote na mjomba wako. Lengo nataka nijue. Mimi najua Jazira huwezi kufanya kitu chochote na mjomba wako. Huwezi. Jazira nimekulea mimi. Jazira tabia zako nazijua mimi. Huwezi hata kidogo kufanya hicho kitu. Lakini nataka unihakikishie mjomba wako bado anakusumbua au ameacha kukusumbua, ili nijue jinsi ya kukaa naye, kuzungumza naye.
Bi mkubwa, hivyo viazi kama huwezi kula mimi nitapita navyo mwenyewe.
Kuonda kakula chakula cha mgonjwa.
Nitakugia 50,000.
Sitaki 50,000 wala sitaki shilingi 10,000.
Bado anakusumbua?
Jeki yangu iko wapi?
Yaani usinitafute tena kuanzia leo.
Subiria afu nitakuja.
Wewe Mswahili, kwanza muongo afu Mswahili. Kwa hiyo nimekuwa Mswahili.
Zuu ambaye mimi namjua yule wa zamani sio kama sasa hivi alivyokuwa.
Nimekuja kumuonye mwanao. Nasikia anatembea na mume wangu.
Salama za saizi.
Nchi 26 mpaka 60.
Una haya wewe.
Utajua mwenyewe.
Hivi unavyojiangalia kabisa,
Wewe umevaa nguo kweli?
Hivi wewe sasa hivyo ulivyo kutembea na Momba?
Wewe kutembea na Zuma wangu. Ukunitia aibu mimi wewe. Eh?
Lakini hili kwa nini unaenda kumfikishia mpaka mke wangu anakwenda kujua tulichoongea mimi na wewe?
Ndio, nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi ufanye kazi.
Kesi umeileta mahakamani na mimi ndo hakimu.
Yaani kaka yake mimi ananipiga hivi.
Ninaposhukuru Mungu kwa kuachia roho na macho yako.
Na ukikaba usije ukaniambia.
Penzi kikohozi, ugonjwa na machozi, yeah, yeah. Kikohozi, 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 kikohozi.
Unajua mimi kinachoniumiza wewe, mimi hauniamini. Shangazi, mimi unanichukulia kama jirani au unanichukulia kama mtoto wa kaka. Mimi shangazi, mimi sikuchukulii hivyo. Shangazi, mimi nakuchukulia kama mama. Wewe mimi mzazi wangu umenilea. Unanielewa shangazi? Shangazi, siwezi. Sijai kufanya hivyo na sitarajii kufanya hivyo. Ni kweli ananisumbua lakini siwezi kufanya jambo kama hilo.
Huyu mwanaume sio anatafuta au anatakaje? Hivi hodi ili swala ni la aibu sana kwake. Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa.
Mambo
Safi. Za utokapo.
Hata sio poa.
Ubaya wake.
Huyu mke wa danga lako Mr. Momba, baada ya kujua mimi ndio kuwadi, mimi ndio chawa, gwiji la machawa, hata yule baba nani sijui mwinani hawaningii, kaamua kuja nyumbani kunichamba. Yaani amenichamba, amenijazia nzi. Yaani kama nisingefanya kweli hichi kitendo, nakwambia lingekufa jitu, nisingekubali. Sio kwa nzi zile. Na pia shukuru ule mwili wake, kwa sababu nikimwangalia ule mwili yule akosi pressure. Na ndio alikuwa anamjibu kwa kujibalaguza, lakini maneno alikuwa ananiingia, mama, mambo magumu, mambo yamefika hapa. Bibia anajua. He.
Hivi Sukari, wewe akili zako zimekutimia haswa, ni ziko timamu kichwani? Kwa hiyo umetoka huko mguu mosi mguu pili ndio kilichokuleta.
Yaani umeona jambo dogo hilo?
Kama ulitoka ulienda kumfuata ule mama kwa sababu ya mistake iliyotokea, ukaenda kumjaza sumu, sio ukamwambia mimi sitaki kujali, ni mtajijua wenyewe. Mmekutana ndotoni, mmekutana njiani, mmeambiana mimi sijali. Yule bwana si kila mwazini wala la madiswala. Ndio nimemweka hapa, yani kwangu hatoki. Yaani ukisikia bandika bandua, ndio nimefika kafika. Sisikii chochote. Kwa hiyo ulichokileta hapa mimi sijakisikiliza chochote, kwanza naona upuuzi. Kwanza umeniharibia mudi yangu, nilikuwa nataka niende nikaoge. Wewe ngongongo, kitu gani?
Yamekuwa hayo. Mimi tumefanya mambo haya muda mrefu. Unapata mimi napata. Hivi kweli leo hii nikamwambia yule mama kweli ili nijaribie kwa kupata kipi yani kwa mfano? Nipate nini? Eh? Kwa serious bwana. Issue inaenda pabaya.
Sikiliza nikwambie bwana, acha kuzingua. Mimi nilikuwa naenda kuchota maji nikaoge. Wewe fanya shughuli zako. Kuharibiana siku hapo.
Kuliwasha tu. Kulizima.
Nenda.
Kikohozi, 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 kikohozi. Ale, ale, ale.
Makubwa. Yaani wameshinda kuanga usiku tena sasa wanaanga mchana mchana. Jamani, hizi sina za kafara hizi jamani, huu sio uchawi huu. Jamani.
Kulikoni? Maana kusikia jamani jamani.
Nashangaa. Sio kitu gani sio jamani? Usi uchawi jamani huu.
Mimi nishakwambia tokea kitambo. Hili kafara Odo.
Kafara? Niache nyumba yangu.
Nyumba utaiacha, utamwacha mume mchana kweupe, utamtafuta na tochi dada yangu.
Unanisaidiaje sasa Odo?
Tulia kwanza, tuliza pressure. Kwa leo unapopatikana mimi nakusaidiaje? Haya nayokuambia Dasofi ndio yenyewe. Niamini mimi. Kila siku nakwambia afu niamini. Mimi najua. Nisikilize mimi. Mimi mkubwa. Hizi nazi sisi kwetu.
Wewe Odo, wewe unakula? Uogapi wewe?
Nimezindikwa. Na leti zingekuwa nzima mimi hapa napikia ubwabwa na maharage tena nakula na wanangu.
Odo wewe. Wewe Odo.
Mimi nishazindikwa. Nisikilize mimi. Nitakupeleka kwa mganga wangu. Huyo kiboko, kiboko ya wachawi, kiboko ya ngende hiyo. Bibi nitakupeleka. Mimi sina hiana, unanijua. Mimi nakupenda. Nakupenda Odo. Nisikilize mimi. Yatakwisha haya yote. Hawa watoto wadogo sana hawa. Sisi ndo watoto wa mjini. Hakuna tutakachoshindwa.
Odo, mimi nanaga mikono. Nakuachia wewe. Mimi ndo nakutegemea. Wewe ndo msiri wangu Odo.
Kikohozi, kikohozi.
Karibu kijana.
Ah, asante.
Za nyumbani, za majukumu, tuko pamoja.
Ah, nashukuru Mungu. Sijui wewe. Ah, nashukuru Mungu. Ndio.
Bwana, mimi nimekuita.
Ndio.
Uhitaji wangu alikuja kaka yako. Alikuja kaka yako akiwa analia. Ina maana amesema umempiga wewe.
Chala wewe.
Chala ndio. Ndio.
Kwa mjumbe, mimi unanifahamu na unanijua vizuri tu.
Sana sana sana.
Mimi si mtu wa ugomvi na sijawahi hata siku moja kumpiga mtu.
Ndio. Kweli kabisa.
Sawa.
Ndio.
Kuna mazingira ambayo aliniforce mimi mpaka nikafanya hicho kitendo.
Mhm.
Yule Chala mimi kuna jeki yangu ambayo namdai.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kila ninapokutana naye nikimwambia A ananiambia B.
Ndio.
Siku nyingine nikikutana naye nikimuuliza ananiambia C.
Ndio.
Kwa ule mkanganyiko mimi kiukweli ulinivuruga.
Sawa sawa.
Unaona eh?
Ndio.
Sasa siku moja nimemtafuta nimemkosa, nikapata taarifa kuna sehemu huko kwenye kilabu, kwenye bar.
Ndio. Ndio.
Nimeenda pale nimkuta yuko chakali kalewa.
Sawa sawa.
Namuuliza kistaarabu, yeye ananijibu vile anavyojisikia yeye.
Ndio.
Sasa nikiwa kama binadamu ambaye nina nyama na moyo vile vile, kiukweli nilipatwa na hasira na nilimpiga kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona eh? Nilimpiga kwa sababu kuna maneno alikuwa anaongea kashfa, mimi kiukweli yaliniumiza.
Ndio. Ndio.
Unaona eh? Na sio hilo tu mjumbe, yule ndugu yangu ana mambo mengi ambayo nikisema hapa tuyazungumze tunaweza tukachukua masaa na masaa tusiyamalize.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Yule mpaka leo hii yule hana mtoto.
Karibu. Ana mtoto.
Ehe, hana mtoto.
Najua, najua.
Sasa ijulikani nguvu ni kwake au kwa mke wake.
Sawa sawa.
Tumepambana katika tiba za asili, hizo dawa anafanya anavyojua yeye.
Ndio.
Toka hapo anaenda kunywa mapombe, tunamsihi, tunakaa naye vikao, bwana bwana hiki hiki, anawaitikia, lakini tunaona kama sisi mafunguani. Umeona?
Ndio.
Hilo tumefanya.
Ndio.
Hatusikilizi.
Mhm.
Sasa unaangalia kabisa, unaona kabisa hivi ni vitu ambavyo ni faida yake yeye katika maisha yake, lakini anatutoa sisi akili, anatuona kama sisi hatuna akili. Mimi kiukweli nakiri kosa mimi nilifanya.
Sawa sawa. Ndio. Hilo nao ni kosa kwa sababu umechukua jukumu la kumpiga moja kwa moja.
Yeah.
Yule ni binadamu, huwezi kuchukua jukumu la moja kwa moja wakati unajua ngazi zipo, kuna wazazi, kuna serikali. Sasa wewe nimekusikiliza na yeye nimemsikiliza. Sasa kitachofuatia ni waite nyinyi wote ili tujue tunafanya nini huko mnakokwenda siko.
Basi sawa.
Asante sana.
Sawa.
Karibu sana.
Ah, sawa.
Karibu kijana.
Ah, nashukuru.
Kuwa na amani bwana.
Ah, usijali.
Haya.
Karibu.
Asante. Vipi kwenu?
Karibu.
Asante, uko poa?
Niko poa kabisa.
Niambie ndugu yangu.
Safi. Najua ujio wako huu kuna jambo.
Sasa sina ukaaji mkubwa. Lengo na madhumuni niliyokuja nalo. Usafi kuna dili. Nataka uicheze hiyo dili. Kuna dada mmoja mnene hivi.
Anaitwa Sofia Milanzi huyo dada. Nitakuletea hapa utamuona. Ana pesa huyo kaka. Hiyo dili kweli, katika madili yote niliyokuletea hilo dili babu kubwa. Si unanielewa?
Huyu mwanamke umesema anaitwa nani?
Anaitwa Sofia Milanzi.
Na ana changamoto gani?
Ishu kubwa, kuna binti moja anaitwa Zubeda. Anahisi anatembea na mume wake. Na isitoshe pia kagombana hadi na mamake Zubeda. Na akakuta nazi zimevunjwa mlangoni kwake. Kwa anahisi mamake Zubeda anafanyaje? Anamloga. Kwa hiyo nimekuja kukupanga hapa. Dili hilo. Nitamleta hapa, ataleta pesa.
Basi haina shida. Labda nikuondoe hofu kabisa. Hilo jambo limeisha kabisa. Sitakuangusha.
Na kuaminia mganga Mustafa.
Usijali, hilo limeisha. Kuwa na amani.
Haya.
Nenda salama.
Haya, poa.
Kikohozi, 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 kikohozi.
Poa, ngoja. Ngoja kwanza nakupigia. Bwana vipi?
Fresh kama kawa.
Ah, mwanangu kuna sehemu nilikuwa naenda ila sio mbali, nilikuwa nataka nipite hapo kwako. Kama tumekutana hapa naweza tukamaliza hapa hapa. Bwana ile jeki yangu wewe mwanangu umechukua ya kazi gani?
Jeki ipi unaoizungumzia wewe?
Jeki si hii jeki ambayo unaijua, kwani kuna jeki gani ambazo nyingine?
Unajua ipo vipi mwanangu? Kuhusu jeki mimi nilimwelekeza ule mjomba wako, au sio? Alikuja pale ofisini ili tufanye nini? Tufanye biashara. Lakini kuna mazingira akatokea. Alafu yeye kuna mtu akafanyaje? Akawa anaongea naye. Kwenye kugeuka kurudi jeki imepotea.
Mwanangu, kama umechukua jeki yangu alafu unajifanya kupindisha pindisha, jomba, mimi ni mtu mbaya sana katika maisha haya. Yaani katika kitu changu na kuaga mbogo kinyama. Umeshanielewa? Yaani kama unazunguka unapiga kona unamchukulia ule mnyonge mjomba wangu, yaani unampigia saundi, baba mimi chuma kingine nikwambie ukweli. Sawa? Afu siogope ni kucheza michezo yote unaofikiria wewe.
Kwa hiyo mwanangu, yani umenisimamisha hapa ili unikoromee au vipi?
Yaani unahisi mimi nakukolomea, si ndio?
Si ndo kama hiyo unaoleta?
Mimi sikupigi mikwala, mimi nakueleza ni tit for tat. Umeshanielewa? Yaani nipo katika uchunguzi wangu. Lakini nikigundua mjomba, nikigundua mimi mbaya katika vitu vyangu, sikufichi. Wewe check.
Oh, bro, sikia. Sikia, umesikia? Mimi unitishi, umesikia? Alafu huyo mjomba wako mimi nishamwambia mimi jeki sina, umesikia? Ila kama hizo depo nataka kuleta wewe.
Kwani wewe unasemaje bwana?
Fresh.
Fresh. Basi baridi.
Wewe umesikia?
Usishike hivyo wewe.
Umeona mkono? Si hamna kitu. Si umeona huo? Si hamna kitu. Yaani mzee nitakupasua ulimwengu wote useme huyu jamaa amerauliwa na nini?
Mwanaume ongei mwanangu, mwanaume anafanya vitendo. Afu sikia. Yaani mimi nakuacha tu. Kuna kitu kidogo nikitimiza hicho, nikipata nikihakikisha ukweli. Yaani utanijua mimi ni nani. Ili jina la Kikoti sikupewa tu katika familia yangu, lina maana kubwa sana. Sawa?
Pleni wewe. Eh? Nakuhurumia. Yaani nakuhurumia sana. Alafu jikanyage.
Kikohozi, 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 kikohozi. Ale, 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 ale.
Odi. Wenyewe.
Karibu. Ah, mjomba Chinga vipi?
Yaani usijifanye mcheshi. Yaani hapa nimekuja sura ya mbuzi kabisa yani. Yaani leo sitaki ucheshi kabisa. Yaani Chala, hivi wewe unanitafuta nini mimi?
Kwa nini mjomba asema hivyo?
Yaani unachotaka wewe kufanya ni sawa sawa unatia mafuta taa kwenye unga wangu. Mimi hapa nimefuata hela. Leo bosi kachachamaa kweli, kapitia madeni mule, wewe ndio umetia fola kabisa, unadaiwa mzigo ko.
Mimi silikwambia atakupa pesa yako. Hata mke wangu hizo taarifa mimi ameniambia. Mwana leo mjomba Chinga nikwambiaje sio tatizo. Hata mimi mwenyewe nishamfikiria hela yake nataka nifanyaje? Nimpelekee mjomba wangu. Kwani shida iko wapi?
Chala, we mimi ni mshikaji wangu kweli, lakini bishara ile wewe haikutambui.
Yaani mimi na wewe ndo tunatambuana, lakini biashara ya watu ile haikutambui. Sijui unanielewa? Mimi nataka hela hapa.
Mjomba, mimi kwa wakati huu sasa hivi sina pesa, sawa? Ila kwa sababu kuna kazi mimi nilikuwa nimeifanya pale gereji. Kuna bosi wangu mmoja aliniambia kwamba mida kama hii niende nikachukue hiyo hela yangu. Kwa hiyo mimi nitakapokwenda kuchukua hiyo pesa yangu, mimi nitakuja moja kwa moja kwako kukuletea hiyo hela yako mjomba wangu. Wala hata usiwe na wasiwasi mjomba.
Yaani Chala unanipanga kabisa. Yaani mwanangu unanipanga kabisa. Yaani mimi sipangiki. Umenielewa? Yaani mimi sipangiki kabisa. Yaani wewe kunitia nyambu mimi. Hey. Tena mchezo wa kunituma shemeji huo ndo kabisa uache. Watamfanya asusa yule. Alafu wewe, hivi wewe pombe na unakopa? Yaani ukope chakula tu pombe unalipia. Yaani wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili? Sasa kwa taarifa yako ndo ninakuchana na watu wasikie kwamba unadaiwa. Unadaiwa. Ninataka hela ile. Ukiniona tena nimerudi hapa, sitaki maneno, ninafuata hela. Nikirudi tena ninataka hela, sitaki maneno.
Ale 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 le ale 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 le ale